Maelekezo yafuatayo. La kwanza ni hali ya ulinzi na usalama kwenye mpaka wetu mto Ruvuma. Nitalisema kwa kifupi, lakini kwa sisi tuliopewa maelekezo na tuliingia kwa undani, lazima tuchukue tahadhari. Hali yetu ya mpaka na nchi jirani, kwa wenzetu huko hali sio shwari. Kwa hiyo tumeelekezwa, lazima maelekezo yote ambayo yalishatolewa na serikali awali tuyarejee, na ndiyo maana serikali kwa makusudi imetuletea walinzi wanaolinda ule mpaka. Na waomba waheshimiwa madiwani, tuendeni tukakae na wananchi wetu, tuwaeleze taratibu zile ambazo tulishaelekezana tangu mwanzo zizingatiwe kuanzia sasa mpaka hapo tutakajo kuja kuambia vinginevyo. Na tuzingatie hayo, na sitarajii kwenye hili tuingize mambo ya siasa, sitarajii. Kawaambieni kazi ya jeshi si mnaifahamu, ni tofauti na polisi. Wale jamaa wakivuka, watu wakija kukata shingo, eti tulikuwa tunafuata sijui ufuta na baba yake na ufuta, hiyo biashara haipo. Na kwa hiyo kuanzia kesho nimeelekezwa nipite vijiji vyote vya mwambao huu kuwaeleza wananchi kujichunga. Huu ufuta ni wa leo na kesho utakuwepo, lakini maisha yetu yakishaondoka amefanya nini? Kwa hiyo hilo la kwanza. Kuna madaktari wanakuja, nadhani mlishawatangazia. Haya ndio ya kuwatangazia hapa. Madaktari wanaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ameona Watanzania tuko wengi, ambapo vipato vyetu ni vya chini. Kwa hiyo ametuma madaktari bingwa wa fani mbalimbali, magonjwa mbalimbali, ambao watakuja kwenye mkoa wetu na mikoa mingine. Na tarehe watakayokuja hapa ni tarehe 20 na ngapi
Wataanza tarehe 26, tarehe 27 mpaka tarehe 31.
mwezi huu.
Ndio.
Ehe. Na kwetu hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya kuna kituo, na mkoa Maindo kuna kituo na wapi. Kwa hiyo naomba mganga mkuu na mkurugenzi, watendaji watakaotoka hapa na madiwani wawape ufafanuzi ili waende wakatangaza hiyo habari njema ambayo Mheshimiwa Rais ameona wasaidie Watanzania hawa wasiokuwa na nafasi nzuri. Lakini jingine, waheshimiwa, tuendeni kwa wananchi, tuendeni tukasikilize hoja zao. Tumeambiwa tusiwe tunasema kero, tuwe tunasema hoja zao na tuzijibu, tuzitafutie majawabu, sio majibu. Tuendeni. Kipindi hiki ndio kipindi mwafaka tunakoelekea huko. Usimtegemee tu DC. Yaani nashangaa siku hizi ukienda mahali swali linaloulizwa na mwananchi ni la mtendaji wa kijiji, ni la mtendaji wa kata, ni la afisa tarafa. Sasa inaonekana kidogo huku kumelegea, na kwa maelekezo yaliyotolewa, mkuu wa wilaya kwa nafasi yako, mkurugenzi naye kwa nafasi nao ameambiwa sio kukaa tu, nenda na wewe kasimame na wakuu wako wa idara, wananchi wakuulize maswali, toa ufafanuzi. Sisi viongozi wa kuchaguliwa tuendeni, wakati ndio huu, na tukaziseme habari njema ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kwenye maeneo yetu. Hata mwenzangu wa Lukuledi, nenda pale piga kwamba Mama Samia akaleta. Wewe wala CCM usihitaje. Ukitaja CCM hawatakuelewa vizuri. Piga pale jamani, mimi mheshimiwa diwani wa Lukuledi tumepiga kazi hapa madarasa sijui na vitu gani na nini. Mama Samia oye! Maneno yanakwenda. La mwisho nimeletewa hapa swala la
Shilingi 20.
shilingi 20 lina matatizo.
Lina matatizo kwa maelezo ya waziri kwamba tusikate kabisa.
Sawa. Maelekezo ile shilingi 20.
Kwanza niliwanyang'anya mimi, na mimi si mamlaka. Ndio, niliwanyang'anya. Ilipokuwa tunaileta kwenye kata zikawa zinapigwa chenga chenga hivi. Tukazipeleka kwenye vijiji. Sasa tulipozipeleka kwenye vijiji nikaona huko sasa ndiyo imekuwa balaa. Yaani nikaona sasa imesha kuwa balaa. Hata tulipokutana na sijui ni nani, sijui ni watendaji na nani, nilikuwa nimeshaamua ule utaratibu na urudisha ule wa awali. Maana kule kwenye vijiji walivimba vichwa. Wanasema imeshakuja hela huku haitoki. Hao wenye viti wa vijiji. Ikabidi maeneo mengine naenda kusimamia mwenyewe na kutoa maelekezo. Hizi hela tunazitaka kwa ajili ya madawati ya watoto wetu. Wanasema zilishakuja na sisi zina kipaumbele chetu. Nikasema ngoja sasa. Yaani nilikuwa narudisha utaratibu ule ule. Sasa yametoka maelekezo. Ukichukua ule mkeka wa makato mbalimbali na vitu gani na nini, mengine wamepanga huko huko. Lengo na madhumuni ni kumwezesha huyu mkulima huyu apate jasho lake, yani hela iingie kulingana na jasho lake. Kwa hiyo katika makato ambayo yamezuiliwa na kuondolewa kabisa ni shilingi 20. Tarehe 30 mwezi huu tunapokea mwenge. Kwa hiyo kwa kadri utakavyokuwa unazungushwa, sisi tarehe 5 na mjini tarehe 6. Kwa hiyo siku zimekwisha. Naomba wananchi wajitokeze kama walivyojitokeza mwaka jana tulipopita ruti ya kwenda Chiwale. Kwa hiyo madiwani wa kata za Ndanda, Mwena, Chikukwe, sijui Pindimbi, sijui wapi, tuvunje rekodi ya wenzetu wa upande ule, walionyesha mambo makubwa. Kwa hiyo tunaomba sana. Kuna eneo fulani kunajengwa kituo cha afya na wapi, wanasema hawajawahi kuona mwenge na mwanga. Yaani kabisa totally. Wanaona tu kwenye TV na vitu gani. Sasa utakuja live. Na bahati nzuri mwaka huu mwenge unakuja mvua zilishafanya nini? Zilishakata. Kwa wananchi wataona kabisa, tofauti na mwaka jana tulikuwa tuna zuia zuia.